Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatembelea watu walioathiriwa na mafuriko ya tope na mawe katika mji mdogo wa Katesh wilayani Hanang' mkoani Manyara na kuwapa salamu za pole kutoka kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri.
Akizungumza nao kwa nyakati tofauti leo mchana kwenye shule ya sekondari ya kidato cha tano na sita ya Katesh, Waziri Mkuu amewaomba wawe watulivu wakati serikali ikiendelea kuratibu maafa hayo. Mzee Kesi ambaye pia ni balozi wa mtaa wa Katesh A sokoni amemthibitishia waziri mkuu kwamba katika mtaa wake hakuna watu waliopoteza maisha isipokuwa wote walishindwa kuokoa mali zao.
Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya, na kwa upande wa Rudewa tumetenga shule ya Mkondo B, ndiko wananchi wote tumeelekeza wapelekwe pale. Lakini na kwa upande huu wa Mvumi tumetenga shule ya Gongwe ambako sasa hivi tutaanza utaratibu wa kuhamisha wananchi kuwapeleka pale.